Hello. Eh?
Kaka, nini maana yake sasa?
Shangazi Regina amefariki
Amefariki lini?
usiku wa kuamkia leo.
Ni nani aliyefariki?
Hayakuhusu. Wewe fanya mambo yako.
Jiandaeni tuondoke. Rose. Rose. Si nilikwambia ujiandae twende msibani?
Oh, maskini. Pole. Hivi ndio uliniambia umefiwa na nani vile?
Ah, mmeshajiandaa?
Kila kitu tulishaweka kwenye gari. Tulikuwa tunakusubiri wewe.
Tuondokeni.
Ndota Boys
Ndoto Boys.
Kunigombeza kama mtoto, so siri nachukia, ghafla ugeuka mbogo, demu wangu akinijia, we mama munene, kwanza una kilo kama zote, nyumba nyingi mjini, naweza kwenda panga popote, tena niheshimu, uwe na adabu, tena umefanya na
Lakini mume wangu, nisipoenda haitaleta picha nzuri. Alex amekuwa akijitoa sana katika mambo yetu.
Utakaa muda gani?
Siku mbili.
Safari njema.
Tukiamini tutashinda, lakini bado vita imezidi kuwa ngumu sana upande wetu. Ee Mungu wetu, usikubali kushindwa na huyo Mungu wao. Wewe una kila kitu cha kuwateka wanadamu na wakakuamini. Ee Mungu wetu, tupe nguvu na uwezo wa kupambana vita hii. Wewe ndiye mfalme mwenye nguvu.
Tumegundua madhaifu yao, hawa wanaojiita Wakristo, kuwa wengi hawamjui Mungu wao wanaomwabudu, wala hawajui mamlaka waliopewa na Mungu wao, na wala hawafahamu nguvu na uwezo alizonazo Mungu wao.
Wewe ndiye Mungu wetu tunayekuabudu usiku na mchana. Sisi tunakufahamu vyema, ndio maana tunakutumikia kwa uaminifu. Tunafahamu mamlaka na uwezo uliokuwa nao hapa duniani. Kumbuka, ulimwapia huyo Mungu wao kuwa utaondoka na theluthi ya wanadamu hapa duniani. Uliapa kutumia nguvu na maarifa uliokuwa nayo kushawishi idadi kubwa ya wanadamu inayoishi hapa duniani kwa kuamini na kukufuata wewe, ili adhabu ya moto wa milele ulioandaliwa wewe na sisi watumishi wako waaminifu, na wao wakaungue pamoja na sisi. Usikubali tuungue peke yetu. Timiza neno lako, timiza.
Maneno ya Mungu wao yanasema katika Biblia yao takatifu, Ufunuo 12:7-12, kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakipigana na joka. Joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, na wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, na yule mkubwa wa joka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, ambaye ndio wewe Mungu wetu tunayekuomba na kukuabudu, akatupwa. Hata nchi pamoja na malaika zake wakatupwa pamoja naye, ambao ndio sisi watumishi wako waaminifu. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa na wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka Kristo wake, kwa maana ametupwa chini yeye mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakiaye mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Na wakashinda kwa damu ya mwana wa kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu nanyi mkaamo humo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana ameshuka kwenu yule Ibilisi mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu.
Usikubali kushindwa tena, ewe Mungu wetu. Onyesha ghadhabu zako. Usiruhusu washangilie kushindwa kwetu. Usiruhusu waishi kwa amani hapa duniani. Tunaomba utupe nguvu za kupambana na hawa wanaoliamini jina la Kristo na damu ya mwanakondoo, lakini hawajui kuvitumia. Tupe nguvu.
Tunakuomba ewe mfalme, tupe nguvu, tupe nguvu, tupe nguvu. Tunakuomba Baba, wewe ndio kila kitu katika maisha yetu. Tunakuomba tupe nguvu ili tuweze kutimiza yale maneno aliyomwahidi Mungu wao. Tupe nguvu ewe Mungu wetu, tupe nguvu.
Uliapa vita hii, kamwe hatutashindwa.
Tupe nguvu.
Tupe nguvu.
Tupe nguvu.
Pokeeni nguvu ya kuitenda kazi yangu. Niko pamoja nanyi hadi mwisho wa vita hii, na lazima tushinde.
Wewe ndio unastahili kuwa malkia hapa.
Na unaishi naye hapo, unampeleka wapi?
Mimi hapa naishi na mgambo. Kila siku ni kwata.
Hivi ulimpata wapi kwani?
Nahisi alikuja na mafuriko.
Mafuriko? Nanyi mmezidi kuokota okota mpaka mnaokota vibwengo.
We, usimwambie mke wangu kibwengo. Wewe hujui yule ni mtumishi wa Mungu. Shauri yako. Akawi kukuombea yule. Maana hata usiku mkilala utasikia toka shetani kwa jina la Yesu. Sasa nitoke mimi niende wapi wakati mimi ndio mwenye nyumba?
Usijali hani, sasa hivi tunabadilisha, tunasema toka kibwengo Isabela, toka toka, nenda kwa vibwengo wenzako.
Baby, mbona upo kimya hivyo? Ina maana hujafurahia huduma yangu ya leo?
Wewe ni mwanamke wa tofauti sana kwangu. Hakuna siku uliweza kunipa huduma nikashindwa kufurahi. Ila kuna jambo linanifanya niweze kuwa na mawazo.
Jambo gani hilo?
Moyo wangu umekosa ujasiri. Udhaifu nauona mbele yangu. Kengele ya kuachwa naisikia masikioni mwangu. Rosie, naomba uniambie kitu.
Unajua leo sikuelewi kabisa. Embu nidadavulie nipate taswira ya kitu unachokisema.
Kile ninachokiwaza moyoni mwangu ndicho ninachokiona machoni mwako. Tafadhali Rosie, naomba uniahidi hutakuja kuniacha.
Hata jua lipunge na vivuli vikimbie, siko tayari kukuacha. Wewe ndio kila kitu kwangu. Unafikiri nikuache wewe niende wapi?
Unamaanisha uko tayari kufanya chochote kwa ajili yangu? Wow. Nahitaji kuoa.
Nimechoka kuzini. Hata hivyo wazazi wangu wanahitaji kuweza kuwa na mkwe, na hakuna mwanamke mwingine wa kumuoa isipokuwa ni wewe. Rosie, nahitaji nikuoe uwe mke wangu wa ndoa. Nilijua tu huwezi kukubali Rosie. Biblia inasema heri ya kila mwanaume kuwa na mke wake mwenyewe kuliko kuwaka tamaa ya moyo. Na mimi nahitaji kuweza kuwa na mke kwa sasa. Chagua mmoja kati ya mbili. Uvunje ndoa yako na uje nikuoe, au tuvunje mahusiano yetu mimi na wewe.
Lakini Maxi,
Zingatia haya niliyokuambia.